Kujeruhiwa kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha basi na tanga la mafuta. Ajali hiyo ilitokea mapema hii leo katika eneo la Muguga kando ya barabara kuu ya James Gichuru Rironi, wakati basi la Eldoret Express lilipoteza mwelekeo na kugonga tanga hilo lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara hiyo. Shamila Baraza anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii ya kuvunja moyo.
Kuwa maisha ya watu wawili huku wengine wakiachwa na majeraha katika barabara kuu ya James Gichuru imetokea siku chache baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuahidi kudhibiti ajali za barabarani ambazo zimekithiri. Dereva wa basi hilo anadaiwa kupoteza mwelekeo na kuligonga tanka la mafuta lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara kwa nyuma.
Ajali hii ukiona wote walikuwa wanaelekea barabara, sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande mmoja wa barabara, upande wa Nairobi.
Akithibitisha tukio hili, kamanda wa polisi Kikuyu Ronald Kirui ameelezea kuwa majeruhi wamepelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta huku miili ya waliofariki ikipelekwa katika makafani ya Thogoto. Aidha, Kirui amesema kuwa upelelezi umeanza kujua idadi kamili ya watu waliokuwa ndani ya basi hilo pamoja na chanzo kamili ya ajali hiyo.
Kuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital.
Kamanda huyo wa polisi vilevile amewataka madereva kuwa na tahadhari wakati wanaendesha magari haswa katika msimu huu wa mvua, akiongeza kuwa ajali za barabarani inaweza kuepukika iwapo madereva watafuata sheria za usalama za barabarani zilizowekwa na serikali.
Tungependa kutoa tahadhari na kuomba sana madereva wote ambao wanatumia barabara kwamba waweze kuzingatia sheria za barabara. Ajali hizi nyingi zinaweza kuepukika endapo madereva wangezingatia sheria za barabarani.
Mamlaka husika imechukua hatua zipi za kuimarisha usalama barabarani? Na je, ni changamoto zipi zinazokwamisha hatua hizo? Shamila Baraza, Look Up TV.
Mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya